Naulizia kwamba kuna clip ilikuwa inatokea inatembea kwamba kuna mtu anasema kwamba waliokuwa ambao hawajajiandikisha watakosa fursa zingine za maendeleo. Naomba niwaambie ndugu zangu, kanuni zetu ziko wazi. Swala la kujiandikisha, swala la kupiga kura ni swala la kihiari, isipokuwa tunahamasishana watu waende wakapige kura. Mambo haya sio maelekezo ya ofisi ya Rais TAMISEMI, isipokuwa ni kwamba watu wahamasishane, wahamasishe, mwambie watu nini makusudio ya kujiandikisha na kupiga kura kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Kwa hiyo nilitaka kutoa clarification katika maeneo hiyo, ni kwamba watu wanatakiwa wahamasishwe. Na leo hii kwa mfano mtu yuko mgonjwa, yuko hospitalini, aliyokuwa hospitalini ambapo singine kwa bahati mbaya atakuwa ameshindwa kujiandikisha, je, utasema mtu huyo atakosa huduma? Si sawa sawa. Je, hii mtu mwingine singine amepata emergency, amepata safari, singine ameenda India kwa matibabu, hakujiandikisha, je, itakuwa ina maana atakuwa amekosa huduma? Tunachosema kwamba ni hamasa, na mimi niwashukuru sana viongozi wangu wa mikoa, viongozi wangu wa wilaya wanavyoendelea kutoa hamasa hii kubwa. Hii hamasa kwa sababu, na niomba niwaambie wananchi ni kwamba kujiandikisha ni jambo la msingi kama walivyosema, kwa sababu kwa mtakuwa tunatambuana katika maeneo yetu, kwamba katika maeneo yetu tuliwajiandikisha tunakuwa tunatambuana. Kwa hiyo itakuwa ni kujidhulumu mtu mwenyewe, mtu ameshindwa kujiandikisha katika eneo lake. Lakini katika swala sema kwamba kwa lazima nani kusema mtu singie atapelekwa katika chombo cha sheria, no, hapana. Hii hamasa itolewe kwa ajili ya watu kujua kwamba umuhimu wa kwenda kujiandikisha. Lakini kadhalika wengine walikuwa wanahoji kwamba waliona waraka unatembea katika mitandao kwamba jiji la Dodoma limelazimisha watumishi wake na nini. Niliongea na mkurugenzi wangu wa Dodoma kujua kuna kitu gani kilichoendelea, na yeye aliniambia kwamba lengo lao kubwa lilikuwa ni kuhamasisha watumishi, kwa sababu wao wanafanya kazi katika mamlaka za serikali za mitaa, kwa sababu mamlaka za serikali za mitaa na wao watumishi. Kwa hiyo wao lengo ni kwamba kuona kwamba watumishi wa mamlaka husika wao ndio wawe kipaumbele. Na hili nataka niweke, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba sio kuwafanya watu kwamba mwisho wa siku zingine watawajibishwa au watafukuzwa kazi, hapana. Na hili nitaka nitoe nani maelekezo, maana nimetoa maelekezo nikasema kama ilikuwa ni hamasa inawezekana basi maandishi hayakuwa vizuri ya kuhamasisha, inawezekana tafasiri ilikuwa sio hiyo, watu kutakudania haikuwa hivyo. Lakini hamasa, jambo lililokuwepo ni kwamba jinsi gani wananchi hasa watumishi waweze kuhamasika kuweza kujiandikisha, lakini lisitokee kwamba leo hii kwamba kuna mtu singine anatengenezewa adhabu kwa ajili ya hapana. Mambo hayo yote ni mambo ya kuhamasishana tu. Tunachosema ni kwamba watu wahamasishe waende wakajiandikishe, watu wahamasishe waende wakapige kura, mwisho wa siku tuwachague viongozi bora katika maeneo yetu kwa ajili ya kujiongoza. Kwa sababu nimeona waandishi wa habari wengi sana wanaulizia jinsi gani maeneo haya mawili hasa katika hii waraka ulikuwa unazunguka kama barua, sijui nadhani barua ni nini. Nimeongea na mkurugenzi amesema nia yake ni kuhamasisha, ilikuwa sio kama sio lazima la adhabu, ilikuwa ni kuhamasisha. Na niseme kwamba hiyo jambo kama kulikuwa na maadhabu, niseme mimi kama waziri wa TAMISEMI naifuta, hakuna kitu kama hicho katika uchaguzi wetu, ndio maana tumetoa kanuni hizo. Lakini ile jambo clip nyingine inazunguka ni kwamba watu tu wanahamasishwa, lakini sio kusema kwamba mtu akinani basi itakuna jambo lingine tu, hapana. Kitu tunachoweza ni hamasa. Lakini waombe sana viongozi wenzetu mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kisiasa, tusipotoshe ukweli. Kwenye ukweli tuzungumze ukweli. Kama leo hii turn up imekuwa zaidi ya 74%, tuzungumze ukweli. Tuna maneno mengi sana ya kuhamasishana ya kisiasa, lakini lazima tuzungumze ukweli. Na tukumbuke uchaguzi huu kwa mara ya kwanza, uchaguzi huu umeongezewa siku tatu zaidi. Lengo kubwa ni kukuza demokrasia. Na hizi tatu ziliongezwa sio kama mwanzo, nimesema kwamba hata mwanzo tungekoma ndani ya siku 7, zaidi ya 68% ni zaidi ya asilimia hata uchaguzi wa mwaka 2000 tulikuwa tumeshafikisha. Kwa hiyo imeongezwa siku kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anapata haki yake ya kidemokrasia. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa kisiasa mbalimbali, sitaki kuwataja majina, lakini ni kwamba watu wazungumze yaliyokuwa ya kweli na tu appreciate, tuthamini nguvu kubwa inayofanywa kwa ajili ya uchaguzi. Lakini mwisho zaidi, naomba nikiri wazi ndugu zangu wanahabari, naomba nivishukuru sana vyombo vya habari vya Tanzania. Ninyi mmekuwa mfano wa kuigwa, na niseme katika vyombo vingine nchi zingine, niombe niseme vyombo vya habari vya Tanzania mmekuwa mfano wa kuigwa. Mimi nazungumza hivi, nilikuwa vile vile nimeshiriki katika chaguzi mbalimbali katika nchi mbalimbali. Nilishiriki katika chaguzi za nchini Mauritius, nimeshiriki katika chaguzi kama observer nchini Zimbabwe, nimeshiriki katika uchaguzi kusimamia kama observer nchini Zambia wakati Edgar Lungu anaingia katika nani. Kwa hiyo najua chaguzi mbalimbali Tanzania. Naomba nikiri wazi katika uchaguzi huu unaoendelea, nishukuru sana vyombo vya habari, mmekuwa mstari wa mbele kuwaelimisha umma kila nafasi yake. Lakini washukuru watu wa makundi mbalimbali, kuanzia wasanii, waigizaji, watu wa kawaida, watu maarufu, kila mtu amechukua nafasi yake.
Kuhakikisha anatoa hamasa mchango wake katika suala zima la kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo binafsi kama waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI ambao jukumu hili tunaliendesha, ni washukuru wadau wote, kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele. Kwangu mimi ninajivunia kuwa na Tanzania hii tuliyokuwa nayo hivi sasa, kwamba watu wameona thamani ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza.